Karibu tena katika safari ya mafanikio. Mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa uboreshaji wa elimu ya awali na msingi, yani BOOST. Katika siku ya leo, kamera zetu tunazielekeza katika mkoa wa Mbeya, mkoa wenye wakazi wapatao 2,343,754. Moja kwa moja tunapokelewa na halmashauri ya jiji la Mbeya.
Jiji letu la Mbeya tuliletewa shilingi bilioni 1 milioni 544 na laki moja. Fedha hii ilielekezwa kwenye ujenzi wa madarasa 48 na matundu ya vyoo 84 na ilielekezwa au ilisambazwa kwenye shule zetu za jiji shule 8. Lakini katika shule 8 hizi tuna shule ambazo tumejenga shule mpya, shule mbili. Hizi shule mbili tulizojenga, tuna shule ya msingi inaitwa Tonya na shule nyingine inaitwa shule ya msingi Benson Mpesya.
Tunashukuru kwanza kwa kutuletea fedha hizi za BOOST ambazo ilikuwa ni milioni 539, na fedha hiyo ndio imetumika katika kujenga shule hii mpya ambayo inaitwa Benson Mpesya. Ina madarasa 16, ina matundu 12 na vile vile katika ofisi ya mwalimu mkuu imejengwa kisasa.
Ufundishaji kuwa mgumu sana kwa sababu pale ilikuwa darasa moja unakuta wanafunzi zaidi ya 500, lakini sasa kwa hapa shule ya msingi Benson Mpesya ufundishaji hapo unafanyika vizuri sana. Hapa ile habari ya KK tumeidhibiti sana, kwamba wale watoto ambao hawafahamu KK tumewagawa katika makundi. Kwa hiyo kila Ijumaa wanapata majaribio, tunapima kwamba wanaendeleaje. Kwa hiyo taaluma inaenda vizuri sana.
Shida tulizokuwa tunazipata katika shule ya zamani, madawati machache, vitabu vichache, madawati saizi tunajiachia, tunasoma kwa furaha.
Lakini jambo jingine kubwa, tumeibadilisha mtazamo jamii. Jamii ilijenga dhana huko nyuma kwamba serikali inawezekana shule za serikali ni tofauti na shule za watu binafsi au mashirika ya umma. Lakini sasa hivi kwenda kwenye zile shule unaona kabisa jamii ikipita kwenye zile shule inashangaa. Na wakati mwingine wanauliza hii shule ni ya serikali au ya shirika la umma au la watu binafsi? Na kwa kubadilisha mtazamo huo nini maana yake? Maana yake hata wale ambao walikuwa wanapeleka watoto wao kwenye shule binafsi wanapeleka watoto wao kwenye shule zetu za serikali kutokana na ubora wa majengo na miundombinu mbalimbali iliyopo kwenye shule zetu za serikali. Lakini walimu wamepata mazingira rafiki ya kufanyia kazi. Unajua katika utumishi, moja ya kitu kinachomfanya mtumishi atekeleze majukumu yake kwa urahisi ni pale ambapo anakuwa na mazingira rafiki pia ya kufanyia kazi.
Shule yetu ya Tonya ilipata pesa shilingi milioni 538 na laki tano. Katika fedha hiyo tuliyoingiziwa na serikali ilikuwa inahitaji kujenga miundombinu kama vile madarasa 14 kwa shule ya msingi ambayo ni mikondo milioni 2, lakini pia madarasa mawili ya mfano ya awali. Pia vile vile kukamilisha kujenga matundu ya vyoo 24, kuwa na kichomea taka, lakini pia kwa ajili ya ukamilishaji kwa kila darasa kuna dawati 17 ambazo tayari zipo, lakini pia kila darasa lina kiti na meza. Kwa mfano watoto wengi ambao walikuwa na umri mdogo, ilikuwa ni ngumu sana mtoto mwenye miaka 5, 6 kumpeleka kanze shule kule. Kwa hiyo walikuwa wanalazimika wale watoto wasubirie angalau wakue kidogo. Sasa ukiangalia mtoto anaposubiria, na serikali yetu inahamasisha kila mtoto aende shule katika umri ambao unaotakiwa. Sasa hawa watoto kwa wanachelewesha wakati mwingine kwanza shule kwa sababu ya umbali. Sasa ukiangalia sasa hawa watoto wameshaanza kusoma hapa, ambao wale watoto wote ambao walikuwa wanashindwa kusoma sasa kwa umri unaotakiwa sasa wameanza. Kwa hiyo hiyo changamoto imetatuliwa kwa sababu saizi umbali umekuwa ni mfupi kwa watoto. Hata uandikishaji wa mwaka huu tumeanza kwa kishindo. Mpaka sasa tunazungumza hapa tumeshaandikisha watoto ambao inatakiwa waanze darasa la awali mwakani, wameshafikia tayari 100. Kwa hiyo tayari mwamko ni mkubwa ambao sasa kipindi kile kwa nashindwa kuwapeleka shule ya msingi Nsongwi.
Moja na moja ya mbili. Nataka mmoja aje afanye.
1 kutoa 1.
Jibu letu litakuwa 8 1 juu ya 2.
Kuna changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tunakutana nazo. Kuna wanafunzi ambao walikuwa wanatoka umbali mrefu, wanachelewa na inapelekea wanakuwa watoro, wanaishia tu njiani, hawafiki shuleni. Kwa hiyo kwa kutujengea shule hii kuwa jirani sasa hapa, utoro utapungua na wanafunzi watasoma kwa bidii zaidi. Tunashukuru pia vile vile vitabu kwa ajili ya wanafunzi tumevipata.
Kutokana na mradi huu wa BOOST. Faida kubwa namba moja, punguza msongamano wa wanafunzi kwenye vyumba vya madarasa, ambao kwenye tendo la kujifunza na kufundisha ilikuwa ni changamoto. Wanafunzi darasa moja walikuwa wanakaa mpaka wanafunzi 200, ambapo mwalimu asingeweza kwa afford kufundisha darasa lile. Kwa hiyo kwa maana ya kujifunza na kufundisha asingeweza kuelewa wanafunzi wapi wamemuelewa na wanafunzi wapi hawajamuelewa. Lakini hata kuweza kuwazungukia watoto wote wakati wa tendo zima la kujifunza na kufundisha.
Tulikuwa tunasoma shule ya msingi Nsongwi ambayo tumejifunza, lakini tulijifunza lakini sio kama ambavyo tunajifunza huku. Walimu wetu wa Nsongwi nao walikuwa na bidii ya kutufundisha. Nsongwi tulikuwa tunapata baadhi ya changamoto, upungufu wa madawati na madarasa, na walimu nao walipata shida kwa kutufundisha kwa sababu tulikuwa ni wengi madarasani na wengi wao walitoka mbali mpaka kufikia shuleni Nsongwi, kwa wengi wao walikuwa watoro.
Tulivyokuwa tunasoma kule Nsongwi, kwa ni uhaba wa vitabu vilikuwa ni vichache sana, kama English ndio vilikuwa vichache zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma kwa shida. Huku sasa tumefika, kila mtu ana kitabu chake, tunasoma vizuri, walimu wanatufundisha kwa juhudi zote.
Katika hii shule changamoto hatuna kabisa, kwa sababu tuna madawati ya kutosha, madarasa ya kutosha, vyoo vipo vya kutosha na walimu tunao wa kutosha. Tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sisi kama wananchi tunatoa wito kwamba sisi wote tulioizunguka shule hii na watu ambao wako mbali tuweze kuitunza shule yetu vizuri, mazingira yawe safi, muonekano huu usipungue, uendelee kuonekana, ili kila mmoja akifika maeneo haya atambue kwamba hii ni shule na ina maonekano mazuri. Kuleta mradi huu wa BOOST, kwa kweli wana mtaa wa Tonya tumenufaika kupunguza adha ya watoto wetu kuenda umbali mrefu.
Mafanikio haya hayaishii halmashauri ya jiji la Mbeya pekee, yanachanua hadi halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Kwenye halmashauri yetu shule 7 zilipata fedha za BOOST. Na fedha yote tuliyoipata ya BOOST kwa hizo shule 7 tulipata bilioni 1 milioni 451 na laki moja. Na katika hizo fedha ninazozizungumzia au shule 7, tulibahatika na tunashukuru kwamba sisi tulipata fedha za kujenga shule mpya 2 ambako kulikuwa na msongamano mkubwa sana wa wanafunzi kiasi cha kwamba darasa moja wanaweza kukaa wanafunzi 200, 150, lakini shule moja wanakuta na wanafunzi 1700, 1800.
Tulipokea kiasi cha shilingi milioni 538 na laki 5 na tukaelekezwa kujenga madarasa 16, mawili yakiwa ni madarasa ya elimu ya awali, lakini 14 madarasa kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 pamoja na jengo la utawala. Pia tuliambiwa tujenge matundu 24 ya vyoo, 8 kwa ajili ya wasichana, 8 kwa ajili ya wavulana, 6 kwa ajili ya elimu ya awali na mawili kwa ajili ya walimu. Sehemu ambapo tulikuwa shule ya msingi Ndola kulikuwa na msongamano kweli mkubwa, tena mkubwa sana wa wanafunzi madarasani. Lakini kwa kupitia huu mradi wa BOOST ameweza kutupunguzia ule msongamano ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo najua kabisa hii kweli itatufanya kwanza tufundishe vizuri na watoto wetu waelewe kwa haraka, kwa sababu vyumba pia vimekuwa ni vikubwa, wanafunzi wanabebwa wachache kwenye kile, wanakuwa ni wachache, lakini pia tumepunguza kule tulikokuwa walikuwa ni wengi sana kwenye darasa. Pia niweze kuwashukuru pia wananchi wa kata ya Nsalala, walijitahidi sana na wameweza tu, yani ile kwanza swala la kupewa taarifa kwamba tumeingiziwa hicho kiasi cha fedha walifurahi. Lakini pia walikuja walishiriki sana kwenye kuchimba msingi, Na kwenye masuala mengine ya kuweka vifusi kwenye madarasa na kila kitu, kama mnavyoona shule yetu ilivyo kidogo kuna misingi mikubwa, kwa hiyo kulikuwa kuna uhitaji ule wa kujaza vifusi, kwa hiyo walishiriki sana kwenye hilo swala.
Kupitia mradi wa BOOST tulipokea shilingi milioni 538,500,000 na fedha hizo zimefanya kazi zifuatazo: kujenga miundombinu ya madarasa 16, matundu ya vyoo 24, jengo la utawala, lakini pia jengo la ofisi ya walimu. Changamoto ilikuwa ni kubwa. Kutoka shule mama Mapelele ilikuwa na mlundikano mkubwa sana wa wanafunzi. Tulikuwa na wanafunzi karibu 1701. Kwa hiyo kutokana na ujenzi huu umetusaidia sana kupunguza mlundikano kwenye shule mama, shule ya msingi Mapelele.
Kabla ya mradi huu, shule zilizokuwepo zilikuwa na idadi ya wanafunzi wengi mno, kiasi kwamba nafikiri hata walimu katika ufundishaji ilikuwa inawapa changamoto ambayo ya ufaulu mdogo. Wanafunzi hata wakitoroka inakuwa kidogo ni vigumu kuwafahamu, kwa sababu kama shule inafikia ina zaidi ya watoto 1700, 1800, inakuwa ni changamoto kubwa hiyo.
Sisi kama wana Nsalala tulikuwa na changamoto kubwa hasa katika shule zetu mbili ambazo ni Ndola na Mapelele. Katika shule hizi zilikuwa na msongamano wa watoto wengi sana. Tulipokuwa tunakaa hata vikao tulipigia kelele hili, lakini tukapokea taarifa kwamba tumepewa pesa kwa kila shule ambayo inatakiwa tujenge shule mpya kabisa hapa Nsalala. Tukazipokea zile pesa, tukaanza ujenzi mara moja.
Kabla ya kuja hapa nilikuwa nasoma shule ya msingi Mapelele. Changamoto tulizokuwa tunapata katika shule ya msingi Mapelele ni kuwa na wanafunzi wengi katika madarasa, yani tulikuwa tunashindwa kumsikiza mwalimu. Na sasa nipo shule ya msingi Muungano. Katika shule hii madawati ni mengi, nafasi ni nyingi, walimu pia na wazazi wanatoa ushirikiano mkubwa kwetu sisi katika mradi wa BOOST. Tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan aliyetujengea shule hii.
Kwa uwepo wa hizi shule mbili mpya kwa kweli kumetatua tatizo kubwa sana, na ambapo sasa swala la kufundisha na kujifunza kwa wanafunzi linaenda kuwa ni swala rahisi sana. Na katika hizi shule mbili unaweza ukaona ni namna gani halmashauri yetu imeweza kupata fedha nyingi sana kwenye shule mbili, kwa sababu shule moja ambayo imejengwa, ambayo ni shule mpya, tunayo Muungano na hii tunayo Mshikamano. Shule moja tulipata, kwa mfano shule hii hapa tunaizungumzia, milioni 538 na laki tano. Kwa ujumla wake unaweza ukaona shule mbili tumepata takriban bilioni 1 na kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya.
Lakini mimi kama kiongozi msimamizi wa elimu wa jiji la Mbeya, moja ya faida yangu mimi kubwa, ninapotembelea shule ambazo walimu hawana changamoto, miundombinu ya kutosha, maana yake kwanza napokelewa vizuri, lakini na mimi nakuwa na amani na kuzungumza na walimu wangu, kwa sababu walimu wanakuwa kwenye mazingira rafiki ya kufanyia kazi. Lakini kupitia ile fedha tumetengeneza madawati 1260, fedha ya BOOST. Sasa ukishatengeneza madawati 1260, nini maana yake? Maana yake watoto zaidi ya 3400 wanakaa kwenye madawati vizuri kwa kurelax kabisa, hawana shida. Lakini kingine tumewapunguzia gharama wananchi ambao walikuwa huenda wanachangia kwenye ujenzi wa miundombinu katika jiji letu, lakini kwa kuleta serikali kuleta fedha hii nyingi ya BOOST hii zaidi ya bilioni 1 milioni 544, maana yake tayari tumesharahisisha au tumeshafanya wananchi wasiwe na fedha ya kuchangia kwenye miundombinu ya jiji lao la halmashauri.
Kushukuru ni kuomba tena.
Hatimaye tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa iliyokwenda kuifanya katika mtaa wetu wa Tonya na mkoa wetu pia wa Mbeya.
Namwahidi Mama Samia kwamba tutasoma kwa bidii kufikisha malengo yetu ili kufaulu vizuri.
Kwa kweli tunamshukuru sana mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi mkubwa wa miundombinu. Shule mpya ya Muungano iliyoko kata ya Nsalala imeturahisishia watoto wetu kusoma vizuri kwa raha Na kujiona kwamba kwa kweli wao ni Watanzania ambao rais wao anawathamini.
Na kusudio lake naamini si hili la kujenga tu, lakini anataka malengo ya kujenga miundombinu yaonekane. Kama malengo yaonekane, manake nini? Manake lazima aone taaluma watoto wanapata. Lakini sio taaluma tu, ufaulu wa watoto unaonekana, ubora wa elimu unaonekana, na moja ya sehemu ya ubora wa elimu ndio miundombinu ambayo ameshaileta.